Mzungu kuna pasi milioni alafu kuna mzungu hapa. Bwana, mimi nataka nifahamu kwanza kabisa kitu gani wewe kimekufurahisha zaidi?
Mimi kimenifurahisha ajenda yetu ya mkutano wetu umeenda vizuri, hamna longolongo. Alafu kingine kimenifurahisha sana, haijawahi kutokea kama mwanachama unathaminiwa, unakuja kwenye mkutano afu hujui kitu chochote, unakuta unapewa makrasha ya jezi, mara kuna kanga umpelekee mkeo au mama yako mzazi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana sisi kwa mwekezaji wetu Mo Dewji, ametufurahisha sana kwa swala kama hili, sababu haijawahi kutokea mwanachama akapewa jezi au kanga. Lakini tunashukuru ajenda yetu imeenda vizuri, mkutano umekwenda vizuri, kuna kanga, kuna jezi, ajenda imekwenda vizuri.
Kwa bwana wewe leo kupata kanga leo umefurahi.
Nimefurahi, nampelekea mamangu mzazi.
Umempelekea mama mzazi.
Huyu ndo alisababisha mpaka mimi nimeipenda Simba Sports Club, afu mwenyewe Simba damu kweli kweli. Sasa hivi Mo kweli nafikiri anatuthamini wanachama.
Kwa jina naitwa Hussein Simba.
Bwana Hussein Simba, kitu gani hasa kimekufurahisha katika mkutano wa leo, mkutano mkuu wa wanachama?
Kilichonifurahisha leo ni kwamba kwanza mkutano umekwenda vizuri, lakini pia watu wamepewa nafasi ya kuchangia hoja zao. Mwanzo mikutano mingine ilikuwa na mtihani kidogo, akiongea mwenyekiti imekwisha, lakini mara hii nafasi watu wamepewa, wamejadili kwa pamoja na tumeamua kwa pamoja. Kwa maana tumekwenda vizuri.
Tumeona rais wa heshima kikosi cha Simba Mohamed Dewji amezungumzia swala zima la maboresho mbalimbali ikiwemo kupata uwanja wa kisasa wa mazoezi. Limekugusa kwa namna gani?
Limenigusa kwa asilimia kubwa kwa sababu sisi tunahitaji maendeleo. Klabu kubwa kama Simba Sport Club kukosa kuto kupata uwanja wake ni tatizo kubwa. Leo tunakwenda KMC ameanza, timu imeanza juzi. Kwa hiyo na sisi kama wanachama tunajisikia unyonge. Kwa hiyo tumepokea kwa furaha kubwa.
Kutumia uwanja wa KMC kumbe wanachama wa Simba ilikuwa inawauma.
Inatuuma sana kwa sababu KMC hata miaka 5 hajamaliza afu anakuwa na uwanja, afu uwanja wenyewe ukiangalia hauna hadhi yote. Lakini na sisi tulikuwa tunataka tupate uwanja wetu kama klabu kubwa Simba Sport Club.
Kuanza kwa uwanja wa mazoezi mnaelekea sasa kupata uwanja wenu, mnaamini hilo?
Na tunaamini kwa sababu kwanza eneo la kufanya kujenga uwanja tunalo. Kwa hiyo kujenga ni kitu rahisi zaidi.
Mapato na matumizi umeridhika nayo kama mwanachama?
Mapato matumizi imezingatia kwa sababu mimi wao ndio wanatuletea kilichopatikana, isipokuwa ili kuweza kujua kuna tofauti lazima apatikane mtu akubali kwa hesabu, lakini sisi wanachama tumeridhika.